Hodi.
Karibu kaka.
Asante.
Wataka nikusaidie aje kaka?
Mimi naomba mchango wako.
Mchango gani kaka?
Naomba basi niketi chini ndio nikuelezee.
Karibu kaka nyumbani.
Asanti.
Karibu nyumbani.
Asanti sana.
Nieleze.
Na mi kwa majina mi naitwa Samuel na mi ni mkaaji wa upande wa Nakuru na nimeweza kutoka upande wa Molo. Sijui kana kwamba wewe vipi, unaitwa nani?
Haya, majina yangu mimi ni dada Rehema.
Naam.
Pia mimi naishi huku mji wa Nakuru, pahali pa ambapo panaitwa Ahero.
Aha.
Sijui kama kaka unapafahamu.
Ahero sijaweza kuifahamu vizuri kwa sababu unajua mimi ninao shida ya macho. Ambavyo unavyoniona mimi sikuweza kuzaliwa nikiwa hivi kipofu. Mimi tumeweza kukaa pale maeneo ya Molo. Tuliweza kuzozana na jirani yangu mvutano kidogo. Ndiposa jirani yangu alikuwa anaitwa Mr. Mwangi. Mr. Mwangi akaweza kuchukua jitihada yake na sheria mikononi, akaweza akaenda kuchukua acid na akaweza kunimwagia katika macho.
Ah, kaka samahani.
Nashukuru sana. So alivyonimwagia ile acid kwenye macho, ile acid ikaweza kunidhuru macho yangu na ndiposa nikaweza kupofuka. So nilipokuwa nikipewa matibabu pale upande wa Molo, madada zangu ambao tuliweza kuzaliwa nao walipoona ya kwamba shida imeweza kunizidi, wengi wao waliweza kunitoroka. Ndiposa nimejaribu kuwatafuta nione kama nitaweza kuwapata. Hamna mtu yoyote ambaye angeweza kunisaidia.
Majonzi tupu haya.
Ndiposa nikaona ya kwamba niweze kutembea huku. Ninao simu yangu ya mkono hapa, na nikidhani ya kwamba nambari ya dadangu anayejulikana kwa jina la Mercy iko hapa. Sijui kana kwamba utaweza kunisaidia kuitafuta.
Ndio huyu mimi pande hii. Tusaidie.
Ndiposa uko upande gani?
Ndio huyu mimi.
Oh, samahani. Nambari ambayo iko hapo ya Mercy, ukiweza kuangalia pale katika phone book utaweza kuona jina Mercy.
Kaka nimeipata.
Na hapo ngoja kwanza. Mercy, kuna Mercy watatu. Kuna Mercy Kwamboka, kuna Mercy Nyagodhie na kuna Mercy Kerubo. So Mercy Kerubo ndiye dadangu, ndiye ambaye utaweza kumpigia simu ili tuweze kuwasiliana naye, ndiposa niweze kujua walielekea upande gani, kwa sababu nimekaa karibu wiki nzima sijakula, njaa imeweza kuniumiza na sina msaada wowote.
Pole kaka. Pole.
Ilhali wazazi wangu nao pia walivyoona hiyo shida imeweza kunizidi, nao wakaweza kutoweka, kila mtu akaweza kutoroka, na mimi sasa sina msaada wowote. Sijui kana kwamba ukiweza kupata hiyo jina Mercy Kerubo niweze kumpigia ili tuweze kuwasiliana naye, tuone kama mchango wake utaweza kunisaidia.
Kaka, acha nitafute huyo namba.
Nitashukuru sana.
Naona nimepata huyu Mercy Kerubo.
Na hapo nitafurahi sana, nitafurahi sana. Naam.
Sasa nipate kuipiga.
Uweze kuipiga ndio tuweze kuwasiliana naye.
Haya, acha nitoke nje kwa sababu network hapo ni mbaya.
Hamna shida.
Sawa.
Ikiitana uje unielezee niweze kuongea naye.
Eh. Sawa sawa kaka.
Ai, vipi jamani? Rehema, hamna mtu huku kwenye nyumba? Ai, jamani. Rehema, Rehema. Ai, jamani, matatizo ninayo. Ai, mwenye nyumba jamani, hamna mtu huku? Hamna? Ai, jamani. Ameondoka, ameweza kutoweka na simu yangu. Msaada, mchango nitaupata wapi?